Lakini ni ukweli pia kwamba chuo kikuu hiki cha UDOM kina discourage cha Mkwawa, na ndio maana sikuja kuweka jiwe la msingi ule ukumbi mnaoujenga pale. Siwekagi mimi jiwe la msingi kwenye jengo lililojengwa kifisadi. Unajua lazima tuwe tunafika mahali tunaambizana ukweli tu. Uwezi ukumbi kama ule ukachukua bilioni 8.8 mpaka sasa hivi, wakati mabweni yote ya chuo kikuu cha Dar es Salaam yanayochukua wanafunzi 4,000 yamejengwa kwa bilioni 10. Na watu wa chuo kikuu hapa wanateteana tu. Kuna profesa mmoja amekuja hapa na bado yupo tu, mmemliteni. Nilitakiwa awe mahakamani. Anaitwa profesa nani? Mali au nani? Aliyekuwa hapa, aliyesimamia mradi huu akaweka contractor, halafu the job didn't finish. Ni nani? Profesa Mushi. Atafutwe yule akajibu hiyo hoja. Sio kwamba maprofesa hawatakii kwenda mahakamani. Maneno haya hawawezi wakayafurahi sana. Na nitaenda kulikagua hilo jengo nikitoka hapa. Contractor wa kwanza akawekwa, amehojiwa hojiwa tu na PCB, wala hajachukuliwa hatua yoyote, na akalipwa fedha kabla hata hajamaliza zile certificate. Kwenye engineering huwezi ukamlipa mtu bila kutimiza certificate ya kazi aliyoifanya. Sasa nilitegemea kwenye chuo hiki cha wasomi kingeweza kikawa kinasimamia value for money. Wanafunzi hao wanateseka, hawana mahali pa kwenda kukaa, recreation hall na kukaa na kustarehe, ni kwa sababu wamechelewesha na watu waliokuwa tumewapa uongozi hapa. Na of course hawawezi wakashangilia kwa sababu wanawaogopa. Mimi naomba mshangilie, mjue kwamba waliokuwa wanaongoza walikuwa wa ajabu. Kwa hiyo profesa, wewe ni lawyer na ni vice chancellor. Nataka chuo kikuu cha Dar es Salaam kikaanze kuchukua hatua kwa wale waliohusika na kuwa wanalipa tu fedha kwa contractor bila kuangalia certificate zilizokuwa zinafanywa. Lakini yule contractor naye atafutwe kwa mujibu wa sheria namba 17 ya mwaka 1997 na mabadiliko yake. Contractor yoyote anaweza akafungwa hata miaka 5 na kurudisha pesa alizozifanya. Sasa ifike mahali sisi wa Tanzania tuangalie uchungu wa fedha hizi za walipa kodi maskini. Na ndio maana mliponipangia mimi kuja kuweka jiwe la msingi nikasema siwezi nikawa part of this problem.
Subscribe sasa katika ukurasa huu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu iliyo chini ya video hii, na mara baada ya kubonyeza subscribe button itakuja alama ya kengele ambayo utabonyeza mara moja tu, na utakuwa umeturn on post notification, hivyo taarifa zote ambazo nitakuwekea katika ukurasa huu utakuwa wa kwanza kuzipata. Enjoy.